Tunaendelea na Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, Mheshimiwa Anatropia Theonest na Mheshimiwa Anastasia Wambura wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia wizara hii ya kilimo. Kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini lile la watumishi alilolifanya hivi karibuni. Watumishi wa umma wanashukuru sana kwa ongezeko la mishahara lakini na kima cha chini. Lakini pia ninaomba bajeti iliyopita ya kilimo mwaka wa fedha uliopita, nilisimama hapa nikasema sitampongeza waziri mpaka pale atakapomaliza matatizo aliyoko kwenye ushirika. Sasa kwa kuwa ameshaanza kumaliza matatizo aliyoko kwenye ushirika, Mheshimiwa Waziri, naomba nikupongeze sana na wananchi wa jimbo la Hai wanakupongeza. Si tu kwenye ushirika, lakini kwenye mambo makubwa uliyofanya ndani ya jimbo la Hai. Na mimi nikwambie Mheshimiwa Waziri, wizara hii hakika unaitendea haki. Tukikusikiliza, tukiona matendo yako na namna unavyoenenda, unafanya vizuri sana, shikilia hapo hapo. Imani ambayo Mheshimiwa Rais amekupa kwenye eneo hili, una uwezo mkubwa wa kuleta mabadiliko, fanya kazi hiyo na kupongeza sana. Ninakupongeza pia kwa kuwa umeamua kwenda kutengeneza common use facility pale Hai, tunakushukuru sana. Nimeona humu kwenye hotuba umetuwekea fedha kwenye skimu, tunakushukuru sana. Lakini pia ninaomba niseme hili, kwenye ushirika tuna matatizo makubwa sana. Tunakushukuru, kati ya vyama 20 vilivyoko, vyama 40 vilivyoko Siha na Hai, vyama 20 umeanza navyo. Na kwenye vile vyama viwili umefuta mikataba yao. Ninakushukuru sana. Hii ilikuwa changamoto kubwa kubwa sana. Lakini nikwambie, ninakupongeza kwamba na wewe umeweza kuvuka hela za hao watu. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, niwaambie, katika eneo lina matatizo nchi hii ni ushirika. Lakini Mheshimiwa Waziri huu ameweza kuruka hela zao. Kitendo cha kukubali na kuvunja mikataba ile, ninajua umeruka hela za watu wa ushirika na umeungana na wananchi wa jimbo la Hai, nakushukuru sana. Sasa nikuombe, yale mashamba ambayo tumevunja mikataba, sasa tunaanza utaratibu mpya wa kutengeneza mikataba mpya yenye tija, ikiwemo na shamba la Makoa. Lile shamba la Makoa ninajua unavyosumbuliwa. Ameshapewa barua lakini bado anahangaika mtaani. Nikwambie tu Mheshimiwa Waziri, yule mwekezaji pale amekaa miaka mingi, hakuna alichokifanya, ametutia hasara. Tumeshaamua. Ushirika wenyewe wamepiga kura wakasema aondoke. Nikuombe aondoke kweli kweli. Ninajua anapita huku na huku kwenda kwa viongozi wakubwa kubembeleza arudi. Sisi watu wa Hai hatumtaki. Labda kwa kifupi umwambie tu kwanza hatumpendi kwa sababu amerudisha maendeleo yetu nyuma. Tunataka sasa hivi lile eneo tutafute mtu anaweza kutufanyia biashara pale. Sisi tulienda anafanya ufugaji pale. Halmashauri ya wilaya Hai haipati chochote. Haajiri pale kwetu, hatuna tunachonufaika nacho. Tulienda pale na waziri wa maliasili na utalii akiwa na viongozi wake wakuu, hakuna chochote. Mikataba iliyoko pale ni ya hovyo. Yule pale ni dalali. Kama tunataka mwekezaji, tunataka mwekezaji mwenye tija aje pale kwa ajili ya kufanya biashara ambayo ina tija kwa halmashauri ya Hai. Na nikuhakikishie pale Mheshimiwa Waziri, tumeshatengeneza business plan ambayo itatusaidia. Pale kuna biashara ya utalii, pale kuna biashara ya kuuza vitu vya utalii, lakini kuna kilimo mle ndani. Na bahati mbaya sana ameua kinu chetu cha kahawa pale, lakini bado anaendelea kung'ang'ana, anataka kurudi na kuzunguka huku na huku. Hatumtaki pamoja na wapambe wake. Na Mheshimiwa Waziri, ni kwa sababu tu umenipa hela nyingi, nilikuwa nimejiandaa kweli kukuonyesha vitu ambavyo anafanya visivyofaa pale, ila kwa sababu umetupa hela nyingi na wewe unatusikiliza, narudisha hapa. Lakini ujumbe, hatumtaki. Tutatafuta utaratibu mwingine wa kupata mwekezaji tuendelee pale. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo niseme hivi vyama vya ushirika vinapata shida, lakini ipo taasisi ya uchunguzi na ukaguzi. Hawa watu wanatusaidia jambo gani? Wanakagua kitu gani? Mimi niombe wapewe fedha ili wafanye kazi yao, waende wachunguze vyama hivi. Wamefanya uchunguzi, wewe mwenyewe kwenye taarifa yako wanasema kuna hati mbaya Tanzania nzima 1729. Wanachukua hatua gani? Kama kuna sheria na mapungufu iletwe hapa ifanyiwe marekebisho ili tuwape meno waweze kusimamia matatizo yaliyoko kwenye ushirika. Lakini mimi nawapongeza watu wa Hai, ugomvi na ushirika umekwisha kabisa. Viongozi wangu wa ushirika tunasikilizana, tunazungumza lugha moja sasa hivi ambavyo umeanza jambo.
Asante sana Mheshimiwa, asante sana Mheshimiwa Saashisha.
Mheshimiwa Saashisha, asante sana kwa mchango wako.